Hakuna kitu uko na, nipe vitu zangu. Sawa, nipe vitu zangu, si kunifukuza hapo after nimekutengeneza.
Hiyo pesa na mapenzi endea huko, sitaki kujua. Na mimi sitaki kukaa na bakuli kwangu na mtu.
Mi si bakuli, alafu hebu niache, mi si bakuli.
Kai, Linet tumwache, usimfanyie hivyo juu tujui kenye atafanya.
Wewe mwenyewe ndio uko na kanini kanatoshana hivi kama kamtoto mdogo, alafu unasema mimi ni nani ani appreciate ni nani ni nani?
Kama wengine wana appreciate, wewe ni nani kusema kanatoshana hivi?
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have our couple up, but before we continue, please consider subscribing. Kama bado hatuja subscribe, we are on road to 100K subscribers. Hi Benjamin.
Hai.
Uko poa?
Niko poa, niko poa.
Okay, Linet uko aje?
Niko poa.
Mbona unakaa uko sad?
Ni mambo yenye ina happen tu ndio inanifanya nikuwe hivi.
So like Benjamin, because umetuita hapa leo, what has been happening tangu last time tukiachana?
Okay, last time vile tuliachana, mi Benja alirudi akakataa nirudi kwa nyumba. Unaona vile uliendanga? Nilirudi kwa nyumba, alafu sasa akaanzia kubehave funny funny, mi nikaogopa juu. Unaona mtu kama hakuongeleshi kwa nyumba, mnakaa hata kama nasema kona pesa zangu nataka pesa, pia uhai wangu ni muhimu. Sasa mi nikaona vile ana behave funny funny ikabidi nitoke. So ikabidi nitoke nikaenda kwa sistangu.
Benja, ulikuwa kwani una behave aje?
Ah, mi simtaki kwa nyumba. Huu mtu ananibo sana by the way. Huu ni mess. Kitu ya kwanza, si akae huko kwenye yako, sasa unashinda hapa ukisema sijui nini nini. Si lazima tukue na wewe kitu ya kwanza. Kaa kwenye unakaa. Simple.
Okay, sasa unasema nikae kwenye nakaa. Sasa unajua saa hii sina pesa. Like siwezi kuwa ule ni sistangu na ako na familia yake, siwezi kaa mimi ni mtu mkubwa nakaa kwa sistangu. Unaona? So ni pesa zangu, wewe unaona mimi nimekuachia nyumba yako. Wewe nipe pesa, hata kama basi utanipea pesa kidogo, niweze mahali nitaenda kukodisha pia mimi nikae kwangu. Sasa ukinifukuza tu hivi niende niende, sasa nitakaa na sistangu aje? Mimi ni mtu mkubwa na unajua biashara yangu iko down saa hii.
Mi nikupatie pesa, nikupatie pesa kama nani kitu ya kwanza. We si bibi yangu, we si demu wangu, we si kitu kwangu. Unashinda hapa unakuja hapa kujikatalisha hapa hapa, sijui kitana huku sijui niulize maswali. Sikupatii pesa, we kaa huko tu roho safi.
Okay. Huwezi kuwa unaniambia nikae huko kiroho safi na huwezi kuwa unaongea hivyo. Njoo hata mimi tulikuwa tunapendana Benja. Hata kama ulikuwa unipendi mimi nilikuwa nakupenda, ndio maana nikakubali kukulipia kila kitu. Lakini sasa hivi nishakulipia kila kitu, mbona unifanyie hivyo? Kuwa na roho moja tu, at least pia wewe unisaidie. Unaona?
So Benja, nikuulize, the fact that alikuja akalipa rent yako ya before miezi, ilikuwa miezi 3 ama sijui 4, plus akalipa the whole year, the rest of the year, hiyo ni more than 70,000 venye alisema.
Miezi 4.
Kwa nini bado unataka kumfukuza? Si basi akae tu.
Kama hiyo ndo ile fee amelipa ndo akae kwangu, ajui akae, aende achukue pesa yake. Asonge kwa sister yake waishi huko, sasa hii unaishi. Pole pole ujipange ujipange, lakini si ati hapa sijui ati oh kuna 70K yangu sijui kwa nini. Kama hiyo ndio fee ya kukaa kwa nyumba yangu, enda chukua, enda kwa agent huko mwambie akupatie pesa yako usonge. Mimi naweza jitegemea, mimi ni mtu naweza jitosha mimi, najijua.
Like Benja huwezi nifanyia hivi. Kuwa mtu mzuri. Unaona nilikusaidia kiroho safi, ni kama kukusaidia nilikusaidia, si ndio? Nilikusaidia. Okay, sawa nililipa kwa agent ile pesa, lakini nililipa ndio tuweze kukaa pale pia mimi niweze kukaa pale na wewe uweze kukaa. Ningekataa kulipa sasa ungekuwa wapi?
Sisi kuomba msaada wote ama
Hivyo ndo ulikuwa una act naye kwa nyumba Benja?
aje, mimi sijafanya kitu, mimi sitaki aniaibishe hapa. Ati ulinisaidia, we.
Yeah, kwani ni uongo? Si nilikusaidia ama nilifanya nini?
Nikuulize because
Nilikusaidia. Juu kama sikulipa hiyo nyumba ungekuwa uko wapi saa hii? Kama sikulipa ungekuwa wapi saa hii?
Si ungeacha kulipa uone kwenye ningekuwa. Si ushalipa niko hapo.
Mbona unasema hivyo saa hii? Basi unirudishie pesa yangu kama uko na pesa.
so nikuulize, because you said alikuconvince ulipe hiyo pesa because apparently alikuwa anafukuzwa na huyo agent, right?
Yeah, alikuwa anafukuzwa miezi 4 kama hujalipa nyumba alikuwa anafukuzwa. Ndio maana nikaamua, okay, tuliongeanga na yeye, alikuwa ameniambia anafukuzwa, sijui hajalipa nyumba, amepatwa na shida fulani. Sasa nikaona kabla nikae ile time nilimove in na yeye, nikaona kabla nikae kwangu tunalipa hiyo nyumba, ni niende tulipe hiyo miezi tukae pamoja. Unaona? Pia tutakuwa pamoja, tutakuwa pia tutasaidiana juu hiyo sasa hiyo kulipa hiyo nyumba hiyo miezi ingine na nilipe kwangu. Sasa nikaona juu nampenda, acha niende tu move in na yeye. So ndio maana nililipa. Juu nisingetaka kuona huku Nairobi Benja anazunguka akiombaomba nyumba mahali pa kulala.
Usiniaibishe please.
Ni kuombaomba. Kama ulikuwa hujalipa miezi 4 ungefanya nini?
Usiniaibishe, cheki, usiniaibishe hivyo.
Mi nakaa mtu wa kuomba nyumba kitu ya kwanza mimi.
Ungekaa wapi kama uko umelipa? Ungekaa wapi?
Mimi ni mtu niko na pesa yangu najitegemea, si ati no.
Pesa ya wapi tena? Hebu pesa. Unasema uko na pesa wewe, hata loan zenye uko nazo umewahi lipa? Ama utabebewa mpaka ubebe wewe mwenyewe?
We? Kuna malon zenye hujalipa?
Hakuna mtu akosi loan, hata si Kenya, Kenya yote tuko na loan. Loan ni kawaida. So by the way unaniibisha wewe na sitaki hiyo ufala.
Sikukuaibisha. Sasa wewe unaona unafanya tu naonekana mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya Benja. Kabla useme ukweli, kama nimekusaidia pia wewe si unisaidie basi, kama unipendi nisema unikusaidia, unisaidie, unirudishie pesa zangu hata kama ni kidogo, ama nikuje niishi kwako kama mwezi mmoja hivi ama mbili, pia mimi nijipange. Kuliko hiyo tunakaa na wewe KBF, kama unaweza gonga mtu kwa nyumba.
Unataka pesa ngapi kwanza nikurudishie?
Pesa yenye unajua mimi hata sikuitishi pesa yenye ya simu, nipe tu 70K peke yake. Unajua simu ulienda ukapia madem zako, nipe 70K peke yake.
70K.
Unajua sasa hata biashara yangu iko down. Hiyo pesa yenye nilitumia si ati ilikuwa ni nimeweka, hiyo ilikuwa ni ya biashara bado.
Unataka nikupatie 70K saizi?
Yes.
Saa hii nikupatie 70K.
Nipe 70K.
Wewe kwanza nipatie punch kwanza. Ndo uniambie hizo pesa kama mimi nazaa pesa. Enda ukaa huko ongoje pesa yako nikutumie pole pole ni yote ishe.
Sasa nitakaa wapi? Ninakaa wapi? Mbona nisikae kwa hiyo nyumba njuni? Mimi nililipa nikingojea unipe, alafu ni move on na maisha yangu na ukae kwako.
Sawa, fanya hivi. Kwenye huko ni nini yenye unakosa? Nyumba imelipwa, si ndio? Sister yako amelipa nyumba?
Usitake kujua mambo na sister yangu. Kama alinipea mahali pa kulala hujui ni nini napitia. Ako na familia yake pia yeye. Na si ati ako na nyumba kubwa kubwa yenye mpaka watu wanakuja wanakaa. Na unajua pia mimi niko na life yangu. Na mimi ni msichana niko na life yangu, siwezi kuwa napewa mali. Alafu sasa hata namwambia, unajua namwambia nini?
Sawa.
Nilipeleka pesa wapi? Nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa na nyumba yangu kubwa, nilipeleka vitu wapi?
So by the way,
Unajua vitu zingine ziko kwako kwa nyumba.
Kai, so sister yako by the way anafikiria kwako kuko na shida gani?
Alikuwa anajua tumemove in na Benja, hiyo alikuwa anajua. So like najaribu kumconvince tumekosana kidogo na sitaki kumwambia kuwa Benja nitaki ama hataki kunirudishia pesa. Hata sitaki kumwambia kuwa nilipea Benja pesa. So najaribu kumwambia tumekosana kidogo ndio nimeenda tu kurelax.
Kai Benjamin, yani hadi alikuwa ashasema kwao msha move in pamoja alafu unamfanyia hivyo.
Hiyo ni shauri yake, si aseme. Haina shida, acha aende aseme huko. Sasa kitu yeye atafanya ni kwenye hako saa hizi juu umelipiwa rent na unakula, enda utulie hapo nitafute pesa, nikutumie pesa yako pole pole.
Nalipiwa rent na nani?
Kwani hiyo nyumba unalala ya sister yako unalipa kitu?
So nimepewa mahali pa kulala kwa naenda kuishi huko kwa sistangu.
Na kwani kama uko na mahali pa kulala ni nini ingine unataka saa hizi? Na mimi unajua saa hizi nini check zangu hazijaiva.
Mimi nataka pesa yangu. Njoo huwezi kuwa unanifanya. Sasa hiyo nyumba iko na nini? Iko na vitu zangu. Nimelipia pia na pesa yangu. Kwa nini sikuje kukaa kwa hiyo nyumba?
And for your information, hizo vitu zako deadline ni 2 weeks. Otherwise nita dispose.
Utadispose wapi? Ubaki na nini? Hebu niambie. Utaenda udispose, utabaki na nini?
Kwani
Niambie, hiyo nyumba iko na kitu yako. Yaani kitu yako ni nini? Si ni kitanda tu ilikuwa. Kitanda moja alafu na sufuria mbili na wewe usinifanye nikakuaibisha kila mahali. Alafu uko hapo unanifukuza. Ulikuwa na nini Benja? Kakitanda kenyewe kalikuwa kanakaa kama mtoto mdogo, mattress imeisha side moja. Alafu uko hapo unaniambia eti enda uchukue vitu. Unanifukuza kama uko na kitu kweli?
Sasa hiyo kitanda inakaa hiyo mattress ya imeisha side moja ndio unataka ukuje kulalia kwangu?
Lakini si kuna mattress yangu yenyewe nilikuja nayo. Si vitu zangu ziko kwako.
Hizo vitu mimi silalia hata situmii, si nitatupa.
Utumii, unatumia nini? Unatumia nini? Utatupa wapi? Mbona hukunipea? Mbona hukunitolea vitu zangu?
So hiyo siku venye tuliachana nikaona mko okay, wewe juu umelipa rent, amekaa down amesema uingie kwa nyumba, alianza kubehave weird akakufukuza.
Okay, tulienda na Benja akanjia. Si alisema tuende tukae pamoja. Nini na nini sijui atanitafutia pesa yangu. Tukaenda tukakaa. Sasa mtu ana behave weird. Hujui hata anafikiria ni unaona? Mtu akuongelesha na behave kaa ni nini, anaweza kugonga mtu ako na mahasira zake huko mpaka anajiongelesha yeye mwenyewe. Mimi nikaona nikimwongelesha ananiambia we enda, kama hutaki kukaa enda. Mimi nikaona vile nikaogopa. So ndio maana ilibidi hata nilitokanga na usiku.
Sawa sawa. Juu wewe umeamua sasa tuaibishane, acha nikwambie mimi siwezi ishi na yeye. Reason ni kitu ya kwanza player, mtu anaenda kuwa anaanza kuflirt na wanaume, mimi siishi na wewe. Haya, kitu ya pili,
Si hakuna wanaume we, alafu usinitukane. Mimi hakuna wanaume nimewahi flirt na wao huko. Mimi hata sinanga shosho na wanaume.
hakuna kitu kama hiyo, ni kweli. Kitu kingine ajui kupeana huyu.
Ati nini? Unaweza sema hivyo wakati mimi nimekufunza vizuri.
Woi.
Ulikuwa unajua kitu? Ulikuwa unajua hata mwanamke ni nini alafu unakuja kuniaibisha hapa? Unaongea kaa nini? Mimi sijui ama ni wewe.
Na mimi nitachana na yeye.
We.
Sio kuniaibisha hapa unakuja kuongea uongo hapa ati sijui. Mimi ndio nimekufunza kila kitu, ulikuwa unakaa kama mshamba, mtu mwenyewe hajui hata kutoa nguo kwe.
Kai.
Kwe.
Ati hujui kutoa nguo. Kai Linet.
Sometimes ukuanga unafikiria before uongee. Unajiaibisha mwenyewe, si kuniaibisha unaniaibisha. Ama unataka niandike mambo ingine? Nafikiria hiyo ukisema hivyo umeniaibisha. Unajiaibisha mwenyewe. Mwangalie vile.
Benjamin.
Kuvumilia alafu narudi hapo una kwe.
Sasa hebu niambie mtu kama huyu unaweza ishi na yeye aje, hata wewe unaweza ishi na yeye aje? Kama unaweza chapa bwanako sasa utaishi na yeye aje? Na kusema hujui kupeana hata huja reason.
Okay, sijui okay, njoo ameongea uongo njo. Like hivyo anasema eti sijui kupeana ni nini huyu Benja. Unataka niseme nini? Unataka nikuanike?
Wacha ujinga. Usiongee vitu zingine hapa tafadhali.
Nisiongee vitu zingine, ulikuwa unadanganya kwa nini?
Unajua
Si ulikuwa unataka niongee mimi sijui kupeana. Unataka nikuanike?
unaweza kula makofi saa hizi before hata tutoke hapa by the way. Acha nikwambie tu ukweli.
Okay, ni wewe umeanzisha. Mimi sijui kupeana. Unapeana nani? Mtu kakitu kanatoshana hivi hawezi nini, unabembeleza kitu kila ni vile tu nampenda, hata nimevumilia nikachoka. Kanatoshana hivi alafu unaanza kusema hapa mimi ndio sijui.
Wacha story ishe, wacha story ishe. Wacha si ati kanatoshana hivi yako ndio kubwa.
Nataka upewe aje? Kaki kanatoshana hivi.
Akatoshana hivi yako ndio kubwa, wengine wana appreciate.
Ni kubwa basi, ni kubwa lakini wewe unakaa kama mtoto basi. Unakaa kama mtoto kanatoshana hivi.
Cheki hizo stories leta hapa naweza kupiga saa hizi eh.
Si ni wewe umeleta wa kwanza, hata wewe usiniletee. Like ujue sema hapa sijui kupeana.
Hata siku na maisha hizo vitu unafikiria kwanza.
Ulikuwa unafikiri mimi ni mjinga?
Kai Linet. Hebu tu calm down kidogo, uko sawa?
Ah, niko sawa, lakini aache kuongea uongo hapa ati sijui kupeana.
Sasa ukiongea vitu kama hizo sasa una expect ni kusamee tuishi aje? Hata kwanza hata kwa, hizo vitu zako ziko kwa si zako. Na si kuona hapo kwanza.
So unataka kukatalia vitu zake?
Si asikuja hapo mtu kama anaongea hivyo nitajilipa. Sitakupeleka polisi lakini nitajilipa.
Vitu zangu nitakujia eh. Si ni wewe umeanzisha mwenyewe? Okay, Benja mimi tangu kitambo umeniaibisha. Mimi nimekuvumilia. Sijawahi hata hakuna kitu ya ndani nilikuwa hata sikuwa nimeambia watu kuwa ni mimi nilikuwa nililipanga hiyo. Nimekuvumilia. Sasa sasa hii unakuja kuongea uongo eti sijui kupeana. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu wa kushindwa kupeana ama kukaa na mwanaume.
Ajui hata kimtu atakijua hata kupika kina mawaru hapo makabeji zimemix na kaa hivi hivi. Mimi ni mtu wa kula takataka kama hizo.
Benja usinijaribu. Acha kuongea uongo, hebu ongea ukweli. Mimi ndio niko hivyo. Sijui kupika mimi. Ha?
Vitu unapika hapo huyu unafikiria ni mzuri. Nakula tu juu sina. Huyu ni nani huyu kwanza? We ni nani? Mdhaifu tu yani, nothing nonsense kwangu wewe hata sijui.
Benja usinijaribu. Alafu sasa hata wakupikiwa ni nani? Sasa kama utatuaibishana ni unataka nikupikie vizuri. Okay. Nimeenda kazi, nimekutafutia pesa, nimelipa rent, nimenunua kitu ya kupika. Nikuje nikupikie vizuri na bado tukifika kwa kitanda mwanaume huwezi lolote. Uko hapo. Soti moja mwenyewe ushaanguka, dakika mbili ushaanguka, dakika moja ushaanguka, hakuna kitu. Alafu natarajia nikae hapo nikupikie vizuri. Hey. Ya nini utakula ya nini? Hakuna kazi unafanya.
Nimekwambia vitu zingine by the way usiongee, sawa? Najua hizi vitu naweza kutoa saa hizi mimi.
Usinijaribu.
Achana na yeye.
Hebu achana na mimi, si ni wewe umenianzisha, si umesema sijui kupika.
Woi, Linet, tulia kidogo.
Like ulikuwa unafikiri nitanyamaza alafu we. Hebu nikwambie mimi siwezi kuwa napikia mwanaume bure kama wewe. Unataka nikupikie nini? Ukule. Ufanye nini na huna kitu unafanya?
Kama basi huwezi si uende. Toka enda. Hivyo simple.
Nipe pesa zangu niende, hata mimi mwenyewe sijui kwa nini najuta kwa nini hata nilikuja kwako. Nimekuvumilia kwa kila kitu.
Nikupatie pesa yako, nikupatie pesa. Unataka pesa tu peke yake?
Nipe pesa. Kuna kitu. Ni nini ingine kwanza hata naweza taka kwako?
Sawa, fanya hivi, fanya hivi.
Ni nini ingine naweza taka kwako isipokuwa pesa zangu?
Do hivi, enda polisi sema sikupatia, nimesema hivyo simple. Hakuna kitu mnaweza fanya, mtafanya nini?
Hakuna.
Kimtu akijui kuoga, akijui kupika, sijui ni bakuli.
Mimi si kuoga Benjana ni mimi ni mimi unakumbuka hiyo nyumba vile ilikuwa inanuka mavi wewe?
Achana na yeye. Achana na yeye. Linet, achana na yeye. Linet, achana na yeye.
Babu kaeni chini, mimi napenda tu amani. Mimi napenda tu amani.
Linet, achana na yeye.
Ungekuwa unapenda amani ungenivuruga wewe. Alafu kwa hapa. Alafu muangalie vile unakaa like hata hii nguo utoangi nguo unaona hata kavaa nguo ingine mpaka avae hiyo. Alafu akuja hata siogangi. Mimi naona ni ogangi. Monday uko na hiyo, Tuesday uko na hiyo, unaifuanga saa ngapi?
Kwani yako? Nguo ni yako ama ulinibaia?
Wait, Benjamin, so
Umesahau nilikubaia nguo. Tu iko ndani ni ya nani? Unashindanga umeficha hapa.
tumwache, tumwache, tumwache.
Ati nilikumba hii iko ndani ya nina, mbona usitoe? Unanukanga jasho kila wakati, mwanaume hujui hata kuoga. Kwa nyumba kunanuka.
Niko hivyo kwa sababu
Nimejaribu kukutengeneza utengenezeki, nimekupea mpaka pesa, nimekufanyia kila kitu. Wewe usinijaribu.
wacha nikwambie, mimi niko venye niko, mimi niko hivyo venye anasema hizo jasho yote ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu sijapata the right woman, niko na hii nonsense.
Usiniite na alafu Benja, usiniite nonsense. Nonsense ni wewe. Sasa mtu mwenyewe, okay, sawa, kama hajapata mwanamke mzuri, hebu muulize hii nguo nju tangu najua tangu anjie kumjua kona hii nguo.
Nakwambia ile siku moja wewe.
Hebu muulize sijawahi fua nguo ingine ama ana nguo ingine, kwa nini anavaanga hiyo inanuka jasho kila wakati?
Sababu hii ni mimi nilijinunulia na zako zote unashinda hapa ukisema oh ni wewe ulinunulia, sivai, enda chukua.
Mbona usitoe watu waone yenye iko ndani? Kama sio nguo mzuri yenye nilikununulia ndio ushinde uvae hizo ni sweta kukiwa na jua kukiwa na baridi umevaa tu hiyo. Hebu nipe vitu zangu.
Benjamin.
Mimi nataka vitu zangu, hata siwezi ishi na wewe. Sasa hivi unajua kuongea mambo ya uongo eti nionekane mimi ni mbaya, eti mimi mwanamke mchafu, eti mimi mwanamke sijui. Okay, mimi sikutaki. Unaona? Pia mimi nimeboeka. Sikutaki, nimeboeka na wewe Benja, nimekuvumilia kwa kila kitu. Hakuna kitu sio pesa hakuna, sio mapenzi unipei.
Sawa.
Hakuna kitu kona, nipe vitu zangu. Sawa, nipe vitu zangu, siku nifukuza hapo after nimekutengeneza.
Hiyo pesa na mapenzi endea huko, sitaki kujua. Na mimi sitaki kukaa na bakuli kwangu na mtu.
Mimi si bakuli, alafu hebu niache.
Kai tu, Linet tumwache.
Mimi si bakuli.
Usimfanyie hivyo juu tujui kenye atafanya.
Wewe mwenyewe ndio uko na kanini kanatoshana hivi kama kamtoto mdogo, alafu nasema mimi ni nani ani appreciate ni nani ni nani?
Kama wengine wana appreciate, wewe ni nani kusema kana tosha na hivi? Wewe ni bakuli, huwezi appreciate kwenda huko.
Mimi si bakuli
Benjamin,
Utashinda hapa ukini.
we.
tunaweza relax on that kidogo. Uko sawa?
Mimi siko sawa. Eh. So, na hizi vitu mnashinda mkiniita tukuje kuongea na huyu mwenda wazimu hapa, mimi sitaki kumshinda mkininini vitu kama hizo sasa. Hii kuwe the last one. Who's this? Who's this?
So hivi ndio wao mnaargue kwa nyumba?
Hapana, si hivyo, lakini yeye amekuja hapa kila saa aibu aibu, sijui uko na pesa yangu, sijui uko na nini. Sasa acha tuibishane.
Na kwani ni uongo?
Uko hivyo.
Kwani ni uongo Benja, si uko na pesa yangu, mbona unataka hii mambo ifikie huku?
So ngoja hata Benjamin, unajua hangekuja hapa kama ungekuwa umemfukuza kwa nyumba.
Like mbona ifikie huku sasa?
Mimi sikumfukuza. Nilimwambia aende kwao sababu hizo reason nimepeana na hizo reason ni valid, si ya kusema nimemfukuza, nimemtuma kwao. Aende sababu mimi sikai na msee ako hivyo, kimsee kiko kuoga pia ni shida, si ati ni mimi peke yangu. Ni makeup kinaweka tu hapo juu. Ma passport akijui chakula mbaya, kila kitu ni mbaya kwake. Mimi sijaona kitu mzuri kwake.
Okay, sawa. Basi nimekubali mimi ni mbaya hivyo unasema, basi nipe pesa yangu na vitu zangu niende.
Nimekwambia pesa yako, enda huko police station useme nimesema sikupatii, wafanye kitu watadu.
Nje Benja unanijaribu.
Kwani ni Yesu? Mimi ni shetani? Wewe kwenda huko pia hata wewe.
We. Linet unalia?
Naishi ni sijawahi mpenda. Kuna watu wengine si wa kupenda na hutawahi pata mwanamke wa kukupenda kama mimi Benja.
Sorry.
Acha kulia. Eh?
Yaani mambo yote nimekufanyia hii ndio nini uongo yenye unakuja kupea watu hapa nionekane mimi mbaya, mimi mchafu. Kuna siku hata moja nimewahi kuwa mchafu?
Kwani unataka uaminike ni msafi? Nani atakuamini? Mimi ndo najua uchafu wako na so huwezi convince ati wewe ni msafi. Mwenye anafikiria ni msafi, endeni mkae na yeye ni msafi alafu mtakuja kuniambia.
Okay, basi nipe vitu zangu na pesa zangu niende.
Nitarudia ama nini? Umeniaibisha hiyo pesa yako na vitu zako kwa, nimejilipa. Na enda polisi useme nimesema nimejilipa, sikulipi anything. So wewe mimi na wewe hakuna kitu tumedaiana. Kitu saizi unanidai ni kunikaribia. So hata wewe enda sasa, toka hapa enda. Na nyinyi pia hata nyinyi muende. Mnipatie peace of mind hata mimi nifikirie vitu zangu bana. Na huyu baadhi nikiwa na msee tena msee by the way. Mimi ndavuruga kila mtu hapa by the way. For real. Yes.
Linet usilie, sorry.
Benja ni nini sijai? Unajua kuna mwanaume niwahi penda kama wewe. Mbona sasa hizi issues zote? Basi ni sawa, mimi si lazima niishi na wewe. So nipe pesa yangu ama nipe vitu zangu niende nitafute nyumba yangu nikae. Siku moja pia mimi nitapata mwanaume wa kunipenda. Ona, nimekupenda zaidi mpaka umefikia mahali pa.
Hata ukisema utapata mwanaume ni sawa, sisikii vibaya. Sawa, enda pata huko mwanaume pia hata yeye atasema kitu nimesema. Kikosa kusema hivyo nitakuwa makosa.
Nonsense.
Hebu Angels, mniambie what you're thinking of this. So Linet, saizi kwa sister yako like kuna time limit yenye amekupatia ya kukaa hapo kwake?
Okay, sister yangu sikumwambia kitu yenye imeendelea kati yangu. Okay, ndio nilikuwa na sitaki aniulize maswali mingi. Nilimwambia mimi na Benja tumekosana kidogo, ni ile nimekuja kurelax. Sikumwambia kuwa Benja amenifukuza na pesa zangu nilitumia kwake. Like, so nilimwambia tu hivyo sasa, nikamwambia nakaa siku kidogo. Nilikuwa nimemwambia leo ndio naenda. Nilikuwa nimemwambia nakaa wiki moja. Nimemwambia, sikuwa nimemwambia kama nitarudi huko.
So sasa saizi hata maybe ha expect unarudi huko.
I expect kama narudi ndio anajua sasa nimekuja, nimerudi kwangu. Of course ndio anajua tuli move in na Benja, nilimwambia.
So atafanya nini?
Afanye venye anataka, mimi sitaki kujua story zake. Mimi hata mimi by this simjui. Mimi si nishamsahau. Yes, ni hivyo.
So sasa ataenda wapi kama sister yake anajua harudi huko?
Amke aende hivi hata kosa kwa kuenda ama muende na yeye pia. Uenda na yeye.
We Benja, fanya hivi sawa, mimi ni mwanamke mchafu, maneno yenye umesema yote ikuwe ya ukweli ikuwe ya uongo. Okay, nimekubali yote basi. Nipe pesa yangu na vitu zangu ni hata kama nitalala nazo pale nje ama kwa barabara kwenye nitalala ni kwa serikali, nipe vitu zangu basi, hata pesa baki nazo, enda nipe vitu zangu. Mimi nimechoka, umeniaibisha ya kutosha, nipe vitu zangu basi, nitajua kwenye nitakaa nazo. Utapata mwanamke mwenye ni msafi, umuingize kwa hiyo nyumba yako vile ilikuwa ikiwa hivyo, mkae na yeye.
Amen. Ndapata, yes, ndapata, amen. Ndapata mwanamke mzuri.
Basi nipe vitu zangu, kwani atakuja akae kwa vitu za mwanamke mwingine? Si okay, nitolee vitu zangu alafu ubaki umtengenezee vile utamtengenezea, akuje akae.
Nguo zako nitakupatia. Vitu, hakuna kitu kingine umeacha kwangu isipokuwa nguo. Ni nini ingine? Kuna kitu kingine?
Mingi sana, ndio nipe vitu zangu.
Kwani ulikuwa umeplan kuuza hizo vitu ama?
Amenitusi, akaniaibisha, nimejilipa. Simple.
Benja, nimekuvumilia nini? We, mimi na wewe nani ameanzia kutusi mwingine? Nimekuvumilia mara ngapi? Mimi sijawahi hata ongea hivi mbele ya kamera, sijawahi kuongelea kitu mbaya isipokuwa kukubembeleza. Like wewe ndio ubaki na vitu zangu, ndio umekuja sasa kuonyeshana eti mimi ni mchafu. Sasa unasema mimi sijui kupika, wewe sijui kupeana, ndio ubaki na vitu zangu. Unanitafutia sababu mingi. Sasa mbona hukusema hiyo mara ya kwanza hata sijui ile ulikuwa unanifunza unasema sijui niko na kina nani wa supu. Mbona hukusema hata hizo ni nini? Like hata ni nini tunaongelelea?
Kwa nini mna frustratiana?
Najutia kukupenda sana. I wish nisingewahi kupenda.
Mi hata I wish nisinge kujua kwanza. Hata I wish kama au exist in this world. Jua ni kwangu ni nothing and nonsense.
Lakini kwa nini mnaongeleshana hivyo na yetu mlikuwa mnapendana?
Amefikisha hii kitu climax, wache ikae hivyo, wache tuibishane, wache ikue hivyo sasa. Roho safi, aende, simple.
Nipe vitu zangu basi.
Anaweza akakuja achukue vitu zake.
Vitu zake akuja kwa nani? Kufanya nini kwanza? Akuje akiletwa na akuje kwangu achukue vitu zake. Angoje nguo zake huko, nitaenda ni drop mahali nimwambie achukue. Ama nikutumanie ndio upatie huko na watu wa nduthi. Hata ukitaka sawa ende na wao juu ni cheap girl.
Lakini kwa nini hautaki akuje kwako?
Kufanya nini kama nani kwanza? Haikuja kwangu hapa wanaweza we, acha nisiongee vitu zingine hapa. Mimi nimemaliza hii story. So huyu Linet mwenye namtaka hata kama ni wewe, songa na yeye na mimi hapa msishinde hapa mkiniambia hiyo story tena. Sasa hizi mimi nafikiria about millions of money.